Hello FPL managers, Piontek hapa kutoka FPL Tanzania, another episode of Scout Selection. Kabla ya yote, ningependa kutanguliza shukrani zetu za dhati kwa subscribers 100 katika channel yetu ya YouTube. Tunafurahi kwamba tumeweza kuwafikia na mmeweza kutusupport tangu miezi miwili iliyopita tulivyoanza hizi vipindi vyetu. We hope we have delivered na tutaendelea kudeliver, na tunazidi kuomba ushirikiano wenu kuendelea mbele. Back to the topic, this is Scout Selection from me and Ipi. Ipi, how are you, brother?
I'm good, bro. I'm good. I'm very good.
How was your game week 22? Najua bado haijaisha lakini sijui imekwendeaje.
Game week 22 mpaka sasa hivi bado ni ngumu sana kwangu aisee, lakini ninachoshukuru niko above average. Sasa sijajua kama nitamaliza above average au itakuwa vipi. Kwa hiyo naomba sana Mungu.
So far average ni 35, lakini ukilinganisha na kwamba bado mechi mbili hazijachezwa kuna uwezekano ikaongezeka. Na just for feedback cases, kwa kikosi chetu cha last game 22 ambacho nilikipresent mwenyewe, so far kina point 58 kwa first 11, ukilinganisha na mambo yaliyotokea katikati ya postponement na issues nyingine ikiwemo Ronaldo kuto kucheza mpaka sasa ambaye ndo alikuwa kapteni wangu, sio kitu kibaya sana.
Yeah.
So the floor is yours, brother, karibu.
Okay, asante sana, asante sana Pio. Well, just like to point out one thing. Hii ni game week 23 squad, mainly for game week 23. Unajua some viewers wanaweza kusema, huyo mchezaji hapana bwana, baadaye atakuja kuwa na mechi ngumu, but this is a squad mainly for game week 23. Kwa yule ambao una free hit, hichi ndio kikosi ambacho tuna project kwamba for this week watacheza na kuleta points nyingi sana. Kwa hiyo tunaanza golini, tunaanza na Sa wa Wolves. Yeye ana face Brentford, na tunajua kabisa kwamba Brentford they are not very good going forward. Obviously Wolves pia wamekuwa very good defensively, so nategemea a good performance from the guy, and he's the top scoring goalkeeper mpaka sasa hivi. Expect a good class act from him kwa wiki inayokuja, a master class. On defense nimeenda na formation ya 3-5-2 kwa yule ambaye utakuwa unaangalia kwenye screen yetu, tumeweka kikosi kizima cha wachezaji 15, lakini I'm going for a 3-5-2. Kwa hiyo in defense nitaenda na Trent, Cancelo pamoja na Tierney. Trent ana face Crystal Palace, Cancelo ana face Southampton, Tierney ana face Burnley. All of those oppositions ni oppositions ambao kwa timu zao kuna uhakika mkubwa wanaweza wakatoka na clean sheet. Burnley hawana the likes of Chris Wood ambaye kwa na form nzuri sana ya kushambulia. Cancelo ana face Southampton. Man City hatuwezi tukawaza kuwa doubt kwenye masuala ya defensive, lakini pia Cancelo on the attacking part of him kwamba yuko very good, bila kusahau Trent. Nani anaweza kumdoubt Trent? No one can doubt Trent. Yeah. Fun fact ambayo napenda kuipoint out kabla tujamaliza section ya defense, Trent na Cancelo wame overperform a lot of defenders waliopata double game week this week, na wao imagine wamepata only one match. Okay, tunaenda kwenye midfield ambapo kama unavyoona kuna Raphinha, Maddison, Jota, Bowen na Coutinho. Raphinha nimemweka wana face Newcastle. Not such a strong defensive team, na ukizingatia Leeds hivi wameanza kufind their form, unaona hivyo mkimbiza West Ham. Kwa hiyo tunajua ya kwamba these guys can do a lot sasa hivi. Watu wamerudi, wamepona, wameanza kupick up their form. A very good choice. Maddison wamepata a very long rest, hawajacheza sana na he's the guy in form, na tunajua akianza kuperform ana perform consistently, yani ni mtu ambaye ataperform week in week out. Kwa wale ambao wamebahatika kusikiliza the main FPL Tanzania show ya Eriki na Godfrey, wamebahatika kusikia kuhusiana na hii sifa ya Maddison. Akianza kuperform mchezaji kama huyu ana perform throughout. Pia kuna Jota hapo katikati ambaye anaenda kuface Crystal Palace, ndio mchezaji mmoja ambaye anategemewa sana pale mbele alongside Firmino, na ni ngumu sana kumuona kwamba atapumzishwa kwa muda wa hivi karibuni. Ukiangalia wenzake Mane na Salah wapo, kwa this guy is a nailed on pick, ni mtu ambaye obviously tunategemea atatuletea points. Bowen, the most informed player right now. Hauwezi ukaacha kusema fantasy bila kumzungumzia Bowen kwa sasa hivi.
Sure. Jarrod Bowen da Silva.
This guy amekuwa, yeah, huyu jamaa akiwa akibang goals na assist week in week out. Kama hauna Bowen unafanya nini? For this week ana face Manchester United. They are not very solid defensively.
Coutinho the little magician amekuwa introduced last match, kawafanya vibaya Manchester, kaingia tu sabu, kafanya mambo ya ajabu mle ndani, wametoka 2-2. This was a choice ambayo nilikaa chini nikasema it's a must nimweke the most transferred in mid nani player mpaka sasa hivi, na bila kusahau ana face Everton, timu ambayo iko very weak. Sawa, Everton wana new coach, lakini hatuwezi tukategemea kwamba wataperform over a night. No, ni ngumu. Wewe tegemea kwamba utapata a performance ambayo itakufurahisha mwenyewe kutoka kwa Coutinho and company. Kwa that's my midfield. Kwa hiyo forward namalizia na wawili wangu ambao ni Dennis na Allan Saint-Maximin. Dennis ana face Norwich, Allan Saint-Maximin ana face Leeds. Tunajua wachezaji wawili they are very good facing oppositions. Katika timu zao ndo ambao wamekuwa wakitegemewa sana, bringing in the goals on fire. Kwa mtu ambao unaenda for a forward line, hao wawili ndo ambao nimekuchagulia katika formation hii yetu ya 352.
Okay. For me, I think Saint-Maximin kwa timu aliyopo ana perform vizuri. Ukiangalia for a long time he has been the go-to man for Newcastle United. Na I know kwamba amefanya transfers za kuboresha timu, kumleta mtu kama Chris Wood pamoja na Kieran Trippier. That's even better for him kwa sababu at least it lifts off the burden of his shoulders. Kwa hiyo at least sasa hivi atakuwa anacheza with more freedom, I would say. What's your substitute bench?
Yeah, my substitute bench nina Aaron Ramsdale ambaye ana face Burnley, ambao kwa sasa hivi kama tulivyosema Chris Wood ametolewa pale. Their offense is not much strong ukimtoa Chris Wood. Tumemuona season in season out amekuwa akiwa ni mchezaji ambao amewaletea magoli mengi sana, na Ramsdale amekuwa ameleta performance of the season kwa goalkeeper ambaye ameenda katika timu ambayo ilikuwa inapata wakati mgumu sana wakiwa kuwa na kipa. Hapo first choice yangu kama unavyoona hapo kwenye screen, lakini atakayekaa bench ni Pukki, ana face Watford. Or just in case a postponement may happen, kwenye bench una Pukki ambaye ataingia ku replace players ambao hawana game kwa wiki hii. Kwa hiyo Pukki ana face Watford on penalties, very good player, nailed if fit, good choice hiyo hapo ya kwamba awe chaguo lako la kwanza kukaa katika benchi. Chaguo langu la pili ambalo litakuwa benchi vile vile ni Ait Nouri wa Wolverhampton. Last match amekuwa the highest scoring defender kwa upande wa Wolves, na huyu jamaa akiwa fit hajaumia anaanza, na this guy anapanda mbele sana, he's so creative, anajua kuleta mipira katikati, anasaidia on the attacking part sana Wolves. The last player katika benchi yangu atakuwa ni Matty Cash. Huyu jamaa hana opposition kwenye upande wake kwa sasa. Lucas Digne ameingia, kwa hiyo ningesema Lucas Digne, lakini ukiangalia kuna target, wale watu wawili watakuwa wanagombania namba. Target atataka kuonyesha uwezo wake na Lucas Digne pia atataka kuonyesha kwamba wamefanya uamuzi mzuri kumleta pale. Kwa hiyo I went for Cash because he's much more nailed on, na kwa kuwa just in case kutakuwa kuna shida, match imekuwa postponed, so mbaya, you've got a good player ambaye ana face a weaker team ambayo ni Everton. Well, yeah, that's my bench. Kwa hiyo ningependa kumalizia tu for my captain pick ya wiki hii. Naweza nikashangaza wengi, lakini nimechagua beki Joao Cancelo ana face Southampton. Tunajua attacking prowess yake ilivyo, na this guy ninategemea atatuletea great points for this week.
Okay, thank you, Scout Ipi. I would say kwamba personally I'm not surprised ukija kuangalia mtu kama akiamua kwenda na Joao Cancelo au Trent Alexander-Arnold, sio kitu cha kushangaza. Ni watu ambao they almost guaranteeing deliverance, na ni muhimu sana kwa kusisitizia kwa my FPL managers wote ambao wanasikiliza Scout Selection right now, it's very important that you have a serious vice captain. Ujue element ya vice captain watu wamekuwa wanaichukulia poa sana, lakini ni kitu ambacho kina tucost sana at times. Kama game week hii kuna chances kubwa Cristiano Ronaldo anaweza asicheze. Kwa hiyo as long as vice captain wako alikuwa ni solid, anaweza akakuback up. So this is Scout Selection from FPL Tanzania. Ulikuwa na mimi host wako Piontek na Scout Ipyana Itika all the way from FPL Tanzania. We are really grateful for the fact kwamba we have just hit 100 subscribers on our YouTube channel. We are open to opinions, suggestions, anything that will trigger improvement in communications between you guys and us. We are really open. Thank you, everybody. Ciao.
Goodbye.